Wa jambo hili au etymology ya jambo hili ni yeye mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alitoa maelekezo kwa serikali na kwenye mikutano mbalimbali kwamba angependa kuona sheria rafiki kwenye biashara zinafanyiwa kazi. Na katika kazi sisi tulio serikalini, mawaziri na watendaji wa serikali, kuzipitia sheria zile ambazo tunadhani zitakuwa zinakinzana au zinakwaza uwekezaji nchini au mazingira ya biashara. Kama mnakumbuka tulivyokuwa kwenye baraza la biashara na yeye akiwa mwenyekiti NBC, alisema kwamba sheria zote ambazo mnadhani zina changamoto zijadili, mlete mapendekezo serikalini, na ili serikali iweze kuyafanyia kazi, tupate kitu bora zaidi kwa ajili ya kukuza biashara, na sisi kwenye muktadha wa kimadini basi kuikuza sekta ya madini iweze kufanikiwa zaidi. Kwa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono hayo na ndoto hiyo kwamba angependa kuona mazingira ya biashara yanakuwa rafiki. Sasa kama kuna mtu anastahili kupongezwa, nakubali pongezi zote, lakini tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndiyo kiini cha haya mambo, na tunamshukuru sana kwa maono yake, miongozo yake na namna anavyotusimamia sekta ya madini. Sasa nisingependa kuzungumzia sekta ilikotoka, ilipo, tumefika mahali gani, sababu haya yote mnayajua wote. Lakini ningependa tu kueleza kwamba kwa asiyejua, maana kuna mwingine anajua ila hataki kuamini au hataki kujua au hataki kuonyeshwa anaelewa. Sekta hii ilikotokea imepita kwenye milima, mabonde, na kila mmoja alikuwa na nia ya kuiona inawafaidisha wananchi na hasa kuwaondolea umaskini walionao kwa kutumia rasilimali zilizopo. Nilikuwa nazungumza na Chamber of Mines siku moja, nikawa nawaambia dunia ina uhitaji wa rasilimali tatu muhimu kwa ajili ya kujiendesha, na hii ni matokeo ya kuongezeka kwa idadi ya watu duniani. Tunakisiwa tutakapofika mwaka 2050 basi dunia itakuwa na watu karibu bilioni 10. Watu hawa ni wengi, watahitaji ardhi nzuri kwa ajili ya kilimo ili wapate chakula, lakini watahitaji maji kwa ajili ya matumizi yao, watahitaji rasilimali nyinginezo kwa ajili ya teknolojia, na madini mojawapo. Kwa hiyo uwepo wa mahitaji haya wakati wote hautaifanya dunia itulie. Utaleta mahitaji mapya kila leo na kufanya dunia kubadilisha kila wakati mifumo yake ya kisera na kisheria ili kuyabeba mabadiliko yanayokuja. Na mabadiliko haya si chaguo, ni lazima, kwa sababu dunia ndiko inakoelekea. Teknolojia inakuwa kwa kasi kubwa, mabadiliko ya tabia ya nchi yanaongezeka kila leo. Kwa vyovyote vile, ni lazima dunia itatafuta namna bora ya kukabiliana na changamoto hizo, na bila shaka sekta yenu ya madini itakuwa ni sehemu ambayo itakuwa ikiathirika mara kwa mara na mabadiliko haya, na hili si jambo baya. Sasa kwa kazi ya leo ni ushahidi tu kwamba serikali inafanya kazi ya kuwasikiliza watu, kwa sababu serikali iliyopo ni serikali ya watu, haikujiweka madarakani, iliwekwa na watu, ni zao la watu. Yaani watu walisema kuwa na serikali hii, wakaichagua serikali ya Chama cha Mapinduzi waongoze. Sasa kama serikali inaongoza watu, kwa hiyo ina wajibu pia wa kusikiliza na kufanyia kazi changamoto zao, na mojawapo ni hili jambo la sheria ya madini. Mimi huwa naamini kurekebisha sheria ni uungwana, si udhaifu, ila kukomaa na jambo ambalo kwenye biashara litawakwaza wadau wako, nadhani hilo lazima ujiangalie kwamba Wadau wangu kwenye sekta hili twende pamoja. Wanasema kipengele hiki tukikirekebisha kikawa hivi au tukarekebisha hiki tukaenda hivi, basi jambo hili litatusaidia kukuza sekta yetu ya madini. Ndio hicho ambacho Mheshimiwa Rais wakati wote ametuambia twende tukaangalie vitu ambavyo vinakaza sekta ya madini au sekta nyinginezo ili ziweze kuwa rafiki. Kwa hiyo leo mtatoa maoni yenu, nitawasikiliza. Na niwaombe sana wataalamu wote mlioko kutoka wizarani wasikilizeni. Kuna mwingine ataongea kwa usahihi kabisa, msikilizeni. Kuna mwingine ataongea kwa usahihi lakini anaeleza bila mvuto, maana kuzungumza na kwenyewe art. Kuna mtu anazungumza kwa usahihi ila anavyojieleza hata kumsikiliza hupati hamu. Wako watu wa namna hiyo, msikilize. Halafu kuna mwingine hajui kabisa ila ana ujasiri wa kueleza na ana mvuto wa kusikiliza, na hao ni wengi, msikilize. Halafu kuna mwingine anajua ila hataki kuonekana anataka kusema, ila anamchochea jirani yake. Wako, mimi mwalimu nawajua wanadamu wako hivyo. Mkimwona mtu wa namna hiyo, mshawishini aseme kwenye ukumbi huu. Dunia yetu bwana ina wachambuzi na wataalamu wa kila kitu. Yaani humu tukileta mada ya medicine, kutengeneza x-ray, humu atatokea mtaalamu anayejua kutengeneza x-ray kuliko watu wenyewe wanaojua x-ray ni. Na humu ndani kuna watu wengine wanajua kila kitu. Yaani ukimwambia ataanza kukuambia toka mwaka 98 tulikuwa wapi, tulipita hapa, tukaenda hapa, anajua, but he cannot talk. Wako hivyo, ni introvert. Wanadamu wamegawanyika makundi, kuna introvert na extrovert. Introvert mara zote angependa kukaa kimya, anajua kutokea mbali. Ukimpata mtu wa namna hiyo mtumieni.